Abu Talib anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, naogopa nikipiga shahada wanawake wa Madina watanicheka na watu watanisema vibaya. Anaacha fursa ya dhahabu. Abu Talib anakufa katika ukafiri, na Mwenyezi Mungu pale pale anateremsha wahi, anamwambia Bwana Mtume, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Wewe huwezi kumuongoza umtakaye, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuongoza anayetaka uongofu. Lakini fursa nyingine, ndugu zangu, Mtume wa sallam yuko msikitini anawahutubia Waislamu, akawaambia Waislamu, siku ya Kiyama kuna watu 70,000 miongoni mwa Waislamu duniani wataingia peponi bila hisabu wala iqab. Kuna watu 70,000 miongoni mwetu, ndugu zangu, hawatohesabiwa mbele ya Mungu siku ya Kiyama wala hawatoadhibiwa, wataingia peponi bila hisab wala iqab. Ukasha bin Muhsin, huyu ni sahaba al-Badri al-Asadi, anamwambia Mtume, ud'u li an akuna minhum, au katika riwaya ij'alni minhum, naomba uniombee niwe miongoni mwa hawa watu ambaye wataingia peponi bila hisab wala iqab. Mtume swalla sallam anamjibu Ukasha bin Muhsin, anamwambia anta minhum, wewe utakuwa miongoni mwao. Fursa ya dhahabu imetokea. Usama bin Muhsin, Ukasha bin Muhsin anaitumia hii fursa. Anakuja sahaba mwingine pale pale anamwambia Mtume, Rasulullah, na mimi vile vile nijalie niwe miongoni mwao. Mtume akamwambia sabakaka biha Ukasha, Ukasha ameshakutangulia tayari. Hizi ni fursa za dhahabu ndugu zangu, zinatokea katika maisha yetu na wenda isiweze kurudi. Sisi wengi wetu hapa tumefunga Ramadhani nyingi sana katika maisha yetu ndugu zangu. Wengine wamefunga Ramadhani 60, wengine Ramadhani 50, wengine Ramadhani 70, wengine Ramadhani 40. Tumefunga Ramadhani nyingi katika maisha yetu mpaka tunaona kwamba hii Ramadhani ni mwezi wa kawaida tu. Imekuwa ikija inaondoka, inakuja inaondoka, mimi na wewe tuko pale pale tu, kumbe hatujui tumepangiwa nini baada ya masiku chache kutoka sasa hivi. Tumepangiwa nini ndugu zangu? Ndio Sayyidina Ali radhiallahu anhu ana maneno mazito sana anataja kuhusiana na masala haya ndugu zangu. Sayyidina Ali radhiallahu anhu anasema, ya man bidunyahu inshaghal wa gharrahu tulul amal الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. يا من بدنياه انشغل وغره طول الأمل، الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. يا غافلا أين العمل، يا غافلا أين العمل، المال غرك والأمل، أجدادنا كل الرحل، هلا تذكرت الأجل، هلا تذكرت الأجل. يا غافلا أين الهمم، يا غافلا أين الهمم، اعكف لربك لا تنم، أين الخلائق والأمم، لله عاد لا جدل، لله عاد لا جدل. Sayyidina Ali anasema, ewe ambaye unaikimbilia hii dunia, unaishughulikia dunia kupita kiasi, umeshakimbia miaka nyingi sana. Almalu gharraka wal amal, mali yako imekughuri na ukaona bana, mimi nitaishi milele hapa duniani. Almautu yati baghtatan, mauti inakuja ghafla. Walqabru sunduqul amal, na kaburi ndiyo sanduku ya matendo yetu mema na maovu.
Ewe ulioghafilika wewe, iko wapi matendo mema ambayo Mola wako anatarajia kwako wewe? Fanya itikafu kwa ajili ya Mola wako na usilale lale ovyo. Babu zetu wote wameshaondoka. Je, haijakuijia katika mawazo yako kwamba kuna ajali ambayo inaikuja katika maisha yako na yangu? Na hii ajali itakuwa si ajali ya kawaida, ni ajali ya mtu kuondoka duniani. Ndugu zangu, hakuna kitu ambaye inaitisha kama mauti. Mauti, wewe unatolewa katika maisha ambayo ulikuwa ushaizoea, maisha ya dunia, unapelekwa sehemu ambayo hujui hali yako itakuwa vipi na hii kaburi itakuwaje. Iko wapi matendo mema, ndugu yangu, ambaye Mola wako anatarajia kwako wewe? Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta mwezi wa Ramadhani ili kumkumbusha Muislamu kwamba hii maisha ambayo tunaishi ndani ya mwezi wa Ramadhani ndio maisha ambayo Muislamu anafaa kuishi maisha yake yote. Mwenyezi Mungu ameileta Ramadhani kumkumbusha Muislamu kwamba jamani, mumesahau malengo ya kuumbwa, mumesahau malengo ya kuletwa hapa duniani, naye ni namna mnavyoishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Leo mashallah, muangalie Muislamu yoyote ndani ya mwezi wa Ramadhani anapigiwa mfano bora. Watu mtaani wanamsifu, katika mji, kazini, wanasema muangalieni fulani mashallah, katika mwezi wa Ramadhani swala tano haimpiti, salati alfajiri haimpiti, anasoma sana Qur'an, anaamka qiyamul layl katika swala tarawih, na tabia yake imebadilika, yale maovu yote ameyaacha. Basi hivi ndo namna Muislamu anafaa kuishi maisha yake yote. Ndio unaona amesema aliyosema miongoni mwa waja wema waliotangulia, walinaj'ala umruna kulluha Ramadhan, tuifanye umri wetu wote uwe Ramadhan. Semeni amin Waislamu.
Amin.
Isiwe wewe leo unafanya ibada kwa sababu eti ni Ramadhan. Isiwe wewe leo unaswali swala tano kwa sababu eti ni Ramadhan. Isiwe wewe leo unafunga unasoma Qur'ani kwa sababu eti ni Ramadhan. Isiwe wewe mwanamke wa Kiislamu unavaa hijabu ya kisheria kwa sababu eti ni Ramadhan. Isiwe wewe ndugu yangu umeacha maasi yote ambayo ulikuwa unayafanya kwa sababu eti ni Ramadhan. Hapa itakuwa unakosea ndugu yangu. Sisi hatuyafanyi haya wala hatuyaachi haya kwa sababu eti ni Ramadhani, bali tunayazidisha yale mema ambayo ilikuwa tunayafanya hata kabla Ramadhani haijaanza. Kama ni kuswali, ilikuwa tunaswali hata kabla Ramadhani haijaanza. Kama ni kusoma Qur'ani, kama kufunga saumu za sunna, kama kuamka tahajjud, kama kuvaa hijab na kama kuacha maasi vile vile ilikuwa tumeacha kabla ya Ramadhani. Lakini kuna baadhi yetu hapa ndugu zangu, asbahna ramadhaniyun walasna rabbaniyun. Sisi wengi wetu hapa tunaiabudu mwezi wa Ramadhani wala hatumwabudu Mola wa Ramadhani. Na Mola wa Ramadhani ndio ambaye anafaa kuabudiwa ndugu zangu. Hii Ramadhani ni mwezi kama miezi mingine, imekuja na itaondoka, lakini Mwenyezi Mungu yuko hai daima wala hana mwisho. Tena angalia ndugu zangu, leo kila mmoja wetu aliokaa hapa tumeharamishiwa katika mchana wa Ramadhani vilivyokuwa ni vya halali vyetu, pamoja na haramu imebaki kwamba ni haramu, lakini katika mchana wa Ramadhani yaliyokuwa ni ya halali, wewe Muislamu umeambiwa hii mchana wa Ramadhani ni haramu. Chakula chako cha halali umeandaa matoke kwa nyama ya ng'ombe na pilipili yake ya kutwanga ile, unaambiwa hii bwana ni mchana wa Ramadhani, ni haramu hii. Na pamoja na kwamba wewe na mimi ilikuwa tuna uwezo wa kula hii chakula bila mtu yote kujua, ndugu yangu. Wewe ukijifungia chumbani ukapakia sinia ya pilau ukafuta mdomo mchana wa Ramadhani, ukainamisha shingo kidogo, ukatoka nje kana kwamba saumu ni kali, nani ambaye atajua? Lakini kwa sababu ya kumwogopa Mungu wako na uwezo ulikuwa naye juu ya hii chakula ukaweza kuacha. Kinywaji chako umeandaa kinywaji ya maana sana ndugu zangu, umeandaa juisi ya maana ya avocado, umechanganya na maziwa ya ngamia ndani yake, ukatia Inatoa jasho ndani ya friji, ukaambiwa hii mchana wa Ramadhani ni haramu hii, na usijaribu kuikaribia. Na pamoja na kwamba wewe na mimi ilikuwa tuna uwezo wa kunywa hichi kinywaji bila mtu yoyote kutuona, lakini kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na uwezo unayo juu yake, umeweza kuacha. Ndugu yangu, mke wako ulifunga naye ndoa miezi kadhaa, miaka kadhaa, ndoa ikafungwa.